You're bombing like a bomb with Giant Man.
Trending topic ambayo imeweza kuchukua nafasi kwa sasa na hata kuwavutia watu ambao sio wafuatiliaji wa soka inamhusisha Achraf Hakimi, mchezaji wa klabu ya PSG mwenye umri miaka 24 na timu ya taifa ya Morocco, kwa taarifa ambayo imeweza kutoka ikihusisha juu ya kile ambacho kilikuwa kikiendelea kati yake na aliyekuwa mkewe Hiba Abouk, ambao walianza kudate mwaka 2018 na mwaka 2020 kufunga ndoa, kuishi kama mke na mume na kufanikiwa kupata watoto wawili ambao wote ni wa kiume. Na taarifa ambazo zilitoka ni kuwa mapema kabisa mwaka 2023 Hiba Abouk alifungua shtaka mahakamani la kudai talaka na kutaka mgawanyo wa mali kati ya wawili hao nusu kwa nusu. Ni taarifa ambazo zimetoka hii leo ni kuwa mahakama imesema mchezaji huyo hana umiliki wa mali wala fedha, yani kuanzia majumba, magari, nguo na hata vitu vya thamani ambavyo anavimiliki si kwa jina lake bali ni kwa jina la mama yake, na kuwa kiasi cha fedha kila mwezi ambacho anapokea asilimia 80 huenda kwenye akaunti ya jina la mama yake, na hivyo huenda aliyekuwa mke huyo asipate chochote juu ya mgawanyo wa mali ambavyo alikuwa amehitaji tangu afungue shtaka mahakamani. Hakimi ni kama amewapa alert watu mbalimbali ambao wameweza kuvutiwa na maamuzi haya, na kuwa licha kuwa ni star na ana fedha, lakini kila kitu amevisajili kwa jina la mama yake, na hivyo ameweza kumwepusha mgawanyo wa mali nusu kwa nusu na aliyekuwa mke huyo. Sasa TG Omori, director wa video bora kwa sasa Afrika, kupitia Twitter ameweza naye kureact juu ya hiki ambacho kimetokea kumhusisha Hakimi na aliyekuwa mke huyo, ambapo alitweet hivi: "Thanks Hakimi for the updates," akaweka mikono kushukuru mama, "Thank God and Sons Enterprises coming soon." Yani kuwa hapa ni kama anamshukuru Hakimi kwa hii akili mpya ambayo ameweza kuwapatia watu wengi sana, kwani kuna watu ambao wanasema kuwa watu ambao wanakuwa na fedha ama wana majina huwa hawagundui ya kuwa kuna wanawake ambao wanaingia nao kwenye mahusiano na kukubali kufunga ndoa na hata kuwasaidia, lakini hawana mapenzi ya dhati, wapo kwa ajili ya masuala ya kimaslahi, na huja kugundua hilo pale ambapo wanakuja kuachana, maybe kwenye ndoa zaidi ya moja, ndio wanakuja kushtuka kuwa mimi ninatumika tu. So kwa hiki ambacho Hakimi amekifanya ni kama mafungua wanaume wengi juu ya kujihadhari na vitu kama hivi. So hii ni reaction kwa star huyu director wa filamu TG Omori, na kwa sasa ukipita kwenye mitandao ya kijamii upande wa Twitter na hata Instagram, Hakimi ana trend kwa hii taarifa ambayo imekuwa na positive reaction hasa upande wa wanaume. Uona kipi cha kusema? Hii hapa ni SnS Management.